Kabla hatujaanza stori yetu, tafadhali weka komenti yako hapo unatazama ukiwa wapi, kisha subscribe na kulike, tuendelee na stori hii tamu. Sasa unaanzaje kutoka na mke wa mwanajeshi? Simulizi inaanza na huyu mwanamke anaitwa Anaya. Huyu ni mke wa jenerali mmoja mkubwa sana katika nchi ya Nigeria, na mume wake anaitwa Mr. Benson, anazo pesa nyingi sana. Kwa hiyo huyu mwanamke kila ambacho anakitaka anakipata kwa wakati, lakini bado kwa upande wake haridhiki, kuna kitu kimoja kinamsumbua mno. Maana hapa tunaona akizungumza na mtu ambaye alikuwa getini akimtaka aingie ndani. Huyu ni mgeni wake spesheli sana. Shida ni kwamba kuingia katika mjengo ni ngumu sana, maana wanajeshi wametapakaa kila mahali. Sasa ghafla wanajeshi wanapata ujio mpya hapa. Mgeni anaonekana ni mwanamke wa Kiislamu aliyevalia nikabu na anasema yuko hapa kwa ajili ya kumuona mke wa jenerali, lakini si kirahisi hivyo kuona wanajeshi wanataka kumbana. Ndo hapo Johnson anamtaka amruhusu aingie ndani, na hii ni baada ya kupokea simu kutoka kwa madam. Kisha mgeni anaingia mpaka ndani. Huku ndani mke wa jenerali alikuwa akimsubiria kwa hamu mno. Wanasalimiana pale, kisha wanakaa chini wanaanza kuzungumza. Basi Anaya anamuuliza mgeni wake atakunywa kinywaji gani. Jamaa anamjibu chochote maana habagui. Sasa humu ndani kuna mfanyakazi wa kike ambaye anaitwa Hasanati. Kwa hiyo kwa kila tukio ambalo huwa linatokea humu ndani, kabla halijatokea lazima atolewe. Basi hapa Anaya anamtuma mfanyakazi wake mbali sana. Anamtuma kwa rafiki yake mmoja ambaye yuko Egba huko. Hapa anasema alijaribu kumpigia simu lakini hapatikani. Kwa hiyo kuna kitu anataka akamfuatie huko. Na kingine huwa anamtaka ampigie simu kabla hajarudi nyumbani, eti ili ahakikishe kwamba kile alichomtuma atakuwa amekifanya kwa usahihi. Basi Hasanati anakubali na kuondoka pale. Sasa hawa wawili wanapobakia pamoja inakuwa ni kasheshe mno. Ndipo hapa sasa tunamuona Anaya akifungua nikabu ya jamaa alikuwa ameivaa. Mimi naamini kuna kitu utakuwa umejifunza kuhusu wanawake hapa. Sasa huyu mchizi jina lake anaitwa Imole. Huyu ndiye huwa anaitafuna ya mke mwanajeshi hapa, na sio kuitafuna tu na kuitoa jasho, na sio kuitoa jasho tu na kuinengemula. Kwa hiyo mahaba yao akaanzia sebleni, kisha wakawa wanazama chumbani kwenda kumalizia. Hebu angalia picha za jenerali huko ukutani. Hii nyumba ni salama kweli? Kabla hatujaendelea, tafadhali subscribe, like na kuweka komenti yako, kisha let's go. Basi hapa tunamuona Anaya akiwa anamsifia sana Imole. Anamwambia kwamba kutokana na utamu anaompatia basi atamuongezea mshahara. Hii inamaanisha kwamba Anaya huwa anamnunua huyu mshikaji kwa ajili ya kumpatia utamu. Na hapa sasa Imole anasema kwamba yeye pia ameenjoy sana utamu ambao ameupata kwa Anaya. Basi Anaya anacheka mwenyewe. Ila tu mwisho wa hii story utamuonea huruma sana. Basi hapa hawakuwa wametosheka, kwa hiyo wakaingia tena kwa ajili ya kujigijigi. Swali ni je, kwa nini wasifanyie nje ya hii nyumba? Kwa nini wasifanyie mambo yao hotelini? Lakini tutajua kila kitu. Baada ya kipindi cha kufundishana mapenzi, Imole anatoka na hapa anapishana na jenerali mume wa Anaya. Basi haraka sana akatoka nje ya geti na geti linafungwa. Jenerali ikabidi waulize wazee, nani huyu ambaye ametoka nje? Ni mgeni wa madam saa. Mgeni wa madam? Ndio mkuu. Ikabidi apuuzie pale. Basi mzee anapoingia ndani Anaya anakwenda kumlaki kwa bashasha kinoma. Anamdanganya kuwa amemisi sana yani. Basi hapa anamtaka mume wake ajiandae vizuri kwa ajili ya chakula cha jioni. Anajifanya na mahaba mengi sana yani kwa mpenzi wake. Mzee anamjibu kwamba kitu ambacho nimekimisi katika hii siku ni mwili wako. Anamaanisha amemisi kinoma yani. Basi moja kwa moja sini inatuleta mpaka kwa hawa washikaji hapa. Imole huwa na rafiki yake ambaye huwa wanashirikiana katika hizi kazi. Kwa hiyo kazi yao ambayo inaweka hapa mjini ni kuridhisha wake za watu. Basi hapa huyu mshikaji alikuwa akimshangaa sana rafiki yake kwa kuwa ana bahati kwani anapata mishuga mami ambayo inakuwa na pesa mno. Basi Imole anamwambia kwamba kila kitu ni baraka za Mwenyezi Mungu. Basi rafiki yake anamwambia kwamba kwa kuwa nao wengi basi ampatie mmoja tu, maana kwa sasa ana shida na hela kinoma. Basi Imole anamwambia kwamba hakuna wasiwasi, kwani atampatia mmoja kati ya mashuga mami ambao anakuwaga na wahudumia. Wakiwa wanaendelea kuzungumza hapa, ghafla wanaingia mabinti wawili, na hapa tunagundua kwamba hawa ni wadogo zake na Imole. Ikabidi jamaa waulize shida iko wapi. Wadogo zake wanasema kwamba njaa ndio imewaleta hapa, maana huko walipotoka maisha sio mazuri hata kidogo. Kwa hiyo wameonelea kuja kukaa nyumbani kwa kaka yao. Basi jamaa hakuwa na shida, akawaruhusu waingie ndani. Hapa basi tunagundua kwamba Imole ametokea katika familia duni sana. Kwa hiyo hii kazi anayoifanya ni kwa ajili ya kuingiza kipato na kuokoa familia yake. Basi sini inatuleta mpaka huku kwa jenerali. Hapa mzee alikuwa akitoka kwani kuna safari ya kikazi. Kwa hiyo alikuwa akimwaga mke wake anayempenda mno. Basi mke wake alikuwa akimchezea chezea hapa. Basi mzee akamwambia kwamba niangalie vizuri, mimi ni jenerali mkubwa sana. Anaya anamwambia kwamba utakuwa mgumu kwao lakini sio kwangu. Sema Anaya amekaa kinafiki sana, yaani amekaa kitapeli. Basi wakiwa hapa Johnson anaingia akisema kwamba zimebakia dakika 30 kwa ajili ya kikao kuanza. Kwa hiyo mzee inabidi aache kushikana shikana na mkewe awahi kazini. Basi mzee akaondoka na kumwacha naye nyumbani. Sasa ni baada ya mzee kuondoka, hapa naye yuko chumbani kwake. Basi akawa anasikia mtu anagonga mlango hapa. Anapofungua mlango ni kijana wake kwa ajili ya kumpatia starehe. Huyu mshikaji sio Imole, lakini ameingia katika vazi lile lile ambalo huwa analivaa Imole, na kama ukimwangalia vizuri utagundua ni rafiki yake Imole. Basi haraka mno wakaanza mchakato wao. Anaya alikuwa na upwiru kinoma yani. Kwa hiyo shughuli ikaanza kitandani pale. We Anaya wewe.
Basi mida fulani hivi kuna gari inaingia katika hii nyumba. Hapa tunaona wanawake wawili ambaye ni Zara na Asake, na ndio muda ambao Sugar Boy wa huyu mama alikuwa akitoka nje. Basi wakawa wanaingia ndani huko. Hii kampani ya Anaya ni mbaya kweli yani, kwani hapa muda wote walikuwa wakizungumzia mapenzi na ngono, yani wakawa wanasifia sana dhambi ambazo anazifanya Anaya. Mbona yeye hapa alikuja Sanati kwa ajili ya kuwapatia vinywaji. Zara ni huyu mwanamke mnene, unajua alisemaje? Nguo yake ni nzuri sana, inamfanya awe na mvuto. Sipati picha wanajeshi wakimpiga kilimo mdondoko, watamshughulikia kutokea nyuma. Basi wakawa wanacheka wenyewe. Lakini baada ya muda Zara akawa anamlaumu sana Anaya, anamwambia kwamba kile anachokifanya sio kizuri kabisa, yani kwa Mr. Benson. Asake anamwambia ndio, kwa nini uchafu wako sio unaofanyia hotelini? Maana humu ndani kuna siku utaleta matatizo makubwa mno. Kule utaenjoy na hakuna atakayekusumbua hata mmoja. Anaya akasema hiyo ni kweli, na natamani sana kama ningeweza kufanya hivyo, lakini ni ngumu, hiyo njia haifanyi kazi. Kwa nini? Nyie wote mnajua kwamba mume wangu ni mwanajeshi. Nikitoka nje lazima walinzi wake wanifuate nyuma, maana huwa wako hapa kwa ajili ya kunilinda mimi. Licha ya majibu ya Anaya, Zara anaonekana kutokukubaliana naye kabisa. Kwani unataka nini? Ni kitu gani ambacho huyu mwanamume hajakupatia? Unazo pesa, nyumba, nafasi nzuri kabisa, yani walinzi wa kukulinda, tena ni wanajeshi. Kwa hiyo muda wote unakuwa salama, lakini unamfanyia vitu vya ovyo. Hebu sema kipi kingine unachokitaka? Zara alikuwa sahihi kabisa. Kwa hiyo nahisi mimi nataka hivyo tu. Vipi kuhusu vitu vingine? Hebu kuwa makini na umri wangu kwa sasa. Kwa umri gani kwani? Anaya akawa anasema anahitaji zaidi na zaidi. Sasa hapa ndani walilumbana sana. Ikawa ni kwamba Zara hajaelewana na wenzake. Yeye peke yake akawa katika upande wake mwenyewe. Anaamini kwamba Anaya hana haki ya kumfanyia hivi mume wake. Turudi huku upande wa Imole sasa. Jamaa amekuwa addicted wa mishangazi kinoma yani. Imefika wakati wadogo zake wamejua kazi anayofanya na wanamfokea sana. Na hawatamani kama siku moja anaweza kupoteza maisha yake eti tu kwa sababu ya mke wa mtu. Lakini Imole anaamini kwamba hii ndio kazi yake muhimu ambayo inampatia kipato. Wahenga walisema sikio la kufa halisikii dawa. Sasa ikawa ni kwamba jenerali kila siku anakuja na kuondoka, anakuja na kuondoka, hana siku ambayo anakaa nyumbani kwa muda mrefu. Eti naye akawa anasema kwamba anajisikia vibaya sana kutokana na kitu ambacho mume wake anamfanyia. Anajishaua kwamba anataka muda wote akae naye hapa nyumbani. Basi mzee akawa anabembeleza penzi, unaambiwa. Na hapa tunagundua kwamba hawa wanandoa wako na mtoto mmoja, na mtoto wao yupo nje ya nchi kimasomo zaidi. Kwa hiyo hapa naye anamwambia mpenzi wake kwamba anahitaji wapate muda mrefu wa kukaa pamoja ili waweze kupata mtoto mwingine. Na mzee anamwambia kwamba kazi zimembana sana, kwa hiyo atajitahidi sana kuwa anapata nafasi, yaani atakuwa anajiba walau mara moja kuweza kurudi nyumbani. Walilumbana sana, lakini kwa kuwa ni mwanaume na mwanamke wakajikuta wana kiss, kisha wakaendelea na mambo mengine. Huku upande wa Imole anamwambia rafiki yake kwamba mwanamke anayetoka naye ni mke wa mwanajeshi. Rafiki yake akahisi kwamba anataniwa. Sasa wewe unaendaga kufuata nini pale? Tulia kwanza, ngoja nikuulize kitu. Unataka kuniambia siku moja ukikutana na mke wa mwanajeshi akikupa utakataa? Hapana, siwezi. Sasa unajua kwamba mimi ni mtu mgumu sana yani. Imole akawa anasema kwamba atafanya, yani yeye hawezi kuacha hata kidogo. Mwanae akawa anamtaka achane kabisa na wake za wanajeshi. Imole akasema hata kama angekuwa ni mke wa rais anafanya, mke wa seneta anafanya, yeyote yule atakayejichanganya mbele yake ni kama Baltazari, atafanya tu. Sasa hii ni siku nyingine ndani ya nyumba ya mwanajeshi. Basi hapa tunamuona Anaya akizungumza na Imole. Anasema kijana alimtuma mara ya mwisho alikuwa na saizi anayoipenda mno, akawa anasifia sana hogo la jang'ombe ambalo alilipata kwa huyo mshikaji. Na hapa akawa anasema kwa jinsi ambavyo wanamridhisha basi atawapatia pesa nyingi. Akasema kwamba atawajali vya kutosha. Sasa yeye na Imole wakawa wamekubaliana watakutana siku ya leo, na pia akamtaka ampigie simu atakapofika getini. Sasa Imole anajiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya mtanange, na leo hii wadogo zake ndio walikuwa wakimwandaa hapa, lakini hawakuacha kuendelea kumuonya kuhusu haki za watu. Wakamtaka sana achane na hii kazi, lakini Imole hakuwa anasikia chochote kile ambacho walikuwa akiambiwa. Akawa analalamika kwamba hii ndio kazi pekee ambayo inawaingizia kipato, wanakula, wanavaa, wanafanya kila kitu kwa ajili ya hii kazi anayoifanya, na akaongezea kwamba hii ndio kazi pekee inayowafanya waende shule, kwa hiyo hataki wamsumbue hata kidogo. Mpenzi mtazamaji wangu, tafadhali na kukumbusha kusubscribe. Okay, tuendelee. Sasa baada ya muda fulani Imole akawa amefika ndani ya mjengo hapa, na kama kawaida wazee wa bakabaka lazima aulizwe maswali mengi mno, na hapa akamtaka aweze kumpigia simu madam ili waweze kuwa na uhakika na kumruhusu kuingia ndani. Ibro, achana naye, huyu ni mgeni wa madam, mwache aingie ndani, anataka kukutana na madam. Basi mshikaji kapata nafasi ya kuingia ndani. Sasa huko ndani kitakachokwenda kutokea, ni mtiti. Kama kawaida anapofika ndani anaivua nikabu. Hapa yupo tayari kwa ajili ya shughuli unaambiwa. Basi wakazama chumbani kwa ajili ya kwenda kujigichigi kama kawaida yao. Sasa baada ya kupeana utamu, watu wengi huwa wanalala, lakini ukimwangalia Imole vizuri, sio kama amelala, kuna kitu cha ziada hapo. Basi hapa naye akawa anatimiza wajibu wake kumtumia mshikaji pesa kwenye akaunti yake. Akiwa anamwongelesha anashangaa mshikaji hamjibu. Basi akawa anamgusagusa ili kumwamsha pale. Aliendelea kumgusa mpaka pale ambapo alipogundua kuna kitu cha tofauti sana kwa Imole. Anaunyanyua mkono wake juu, lakini unapodondoka anagundua kwamba amekufa. Just imagine, we ni mke wa jenerali, tena jenerali wa jeshi, Kinatokea kitendo kama hichi ndani ya chumba cha mume wako? Hebu niambie, kama ingekuwa ni wewe ungefanyaje hapo? Basi hapa Anaya akawa anaogopa kinoma, yani alipaniki kiasi cha kwamba alikosa kabisa kitu cha kufanya. Unaambiwa nitaongezea pesa tafadhali amka. Akawa analia pale, maisha yangu yameharibika jamani. Akataka hata miujiza itokee, uhai wa Imole urudi ndani ya mwili wake, maana si yeye amemua, at least apate uhai akafie nje ya nyumba hii. Namuonea huruma sana Anaya. Anaya alichoamua ni kumpigia simu rafiki yake ambaye ni Asake. Muda huo bidada alikuwa na shughuli zake zingine, kwa hiyo inabidi ageuze kwenda kwa rafiki yake. Anafika nyumbani kwa Anaya, anamkuta akiwa amechanganyikiwa vibaya mno. Basi anamtaka aingie chumbani akamwonyeshe kilichopo. Wanapofika huku anamuonyesha maiti ya Imole. Anaya anapaniki sana huku rafiki yake akijaribu kumtuliza. Na hapa sasa anamtaka watulie na kuweza kutafuta namna ya kuweza kusolve hili tatizo. Muda huo Anaya anapiga ukunga tu unaambiwa. Basi hapa bidada anamshauri Anaya watoke waende sebleni. Wakiwa huku Anaya analia vibaya mno. Akawa anamtaka sana rafiki yake amsaidie kupata njia ya haraka zaidi. Ndipo hapo sasa Asake akapata namna, akampigia simu Zara, na kwa wakati huo Zara alikuwa kwenye harakati zake kumtaani. Akiwa huku anapokea simu kutoka kwa Asake na rafiki yake. Hapa anamuuliza uko wapi kwani wewe? Zara akawa na wasiwasi mkubwa kwa sababu Asake alikuwa akimzingua mno. Yaani alikuwa akimtaka afanye haraka kuweza kufika hapa mjengoni. Sasa kabla Zara hajaondoka maeneo haya, kuna binti akatokea hapa. Na hapa akamwambia kuna kitu kimemwambia kwamba asijaribu kwenda anapokwenda. Basi Zara akamwambia kama una shida ya pesa niambie tu. Binti akamwambia unapotaka kwenda acha, nenda baada ya wiki mbili. Yeye anahisi kuna kitu Roho Mtakatifu anamwambia hapa. Basi hapa Zara akamfokea sana akimwambia kwamba hajui hata anapotaka kwenda, maana aliamini hakuna kibaya kitakachokwenda kutokea. Kwa hiyo akawasha injini moja kwa moja katimba akafika mpaka huku. Kufika tu akauliza wenzake kuna shida gani kwani? Ndipo hapo Asake akawa anamuonyeshia maiti iliyopo kitandani. Hapa naye Zara akagundua kwamba Imole amefariki. Acha aanze kupiga kelele humu ndani. Kwa nini lakini mmemuua? Kwa nini lakini mmemuua jamani? Anaya akawa anajitahidi sana kumtuliza asipige kelele maana nje kuna wanajeshi. Basi hapa Zara akamchukia sana Asake kwa kuwa alimpigia simu. Maana kiukweli hapa ni msala, ni ndani ya nyumba mwanajeshi. Hawa wote wataonekana wabaya kwa kuwa rafiki yao ni malaya, na ndege wawili hawezi kuruka pamoja isipokuwa na nia moja. Hapa mlango uligongwa, wakatoka nje, lakini alikuwa ni Hasanati, na hapa alikuwa amerudi kutoka kule alipoagizwa. Basi hapa wakajitahidi sana kumzuga asielewe kinachoendelea. Ilikuwa bado kidogo tu bonge haribu kila kitu, lakini wakajitahidi na kumzuia pale. Na hapa Hasanati akaondoka, kila kitu kwake kilikuwa shwari. Sasa hawa waliobakia hapa walitamani kusifu na kuabudu, maana hichi kilichotokea hapa ikitokea Benson amekigundua, basi hakuna atakayepona hapa. Bonge akawa anawafokea wenzake akisema kwamba alishawaambia sana kuhusu hili jambo. Ni heri kama wangeweza wangefanyia mambo yao hotelini huko, hata wasingekuwa na msala kama huu. Sasa hapa Bonge akawa analia kinoma yani. Baada ya muda tunamwona Asake akitoka nje kwa ajili ya kusoma mazingira. Alipogundua kuko shwari akaingia ndani, na hapo akafanya mchakato wa kuitoa maiti nje ya mjengo. Wakaanza kuiburuza yote kwa pamoja kuitoa nje. Walipofika hapo barazani wakagundua pia hakuna mtu. Kwa hiyo wakamuingiza ndani ya gari. Hapo pia wakahisi hakuna anayewaona. Yaani hapa starehe za mtu mmoja tu zimewaponza watu wawili, watu ambao hawahusiki kabisa na hili jambo. Basi wakarudi ndani ya mjengo. Hapa bado mawazo hayaishi kati yao. Sasa shida ikawa ni kwamba rafiki zake wanataka kuondoka, lakini Anaya akaomba waendelee kubaki kwa ajili yake. Kidogo hivi wanasikia honi getini, na hapa tunaona gari la jenerali likirudi ndani ya mjengo. Humu ndani ikawa ni kinyesi kinagonga chupi unaambiwa. Na Bonge alikuwa anapiga kelele huyo. Sasa itakuwaje jamani? Maana jenerali ndo kashafika hivyo. Na moja kwa moja akaingia mpaka ndani. Sasa Bonge na mwenzake wakaanza kujingatangata pale. Wakawa wanasema wamekuja ghafla na wanahitaji kuondoka haraka sana, maana kuna mtu anataka kumfanyia surprise. Jenerali akasema hata mimi nitaka kumfanyia rafiki yenu surprise, maana kesho ni kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Shida ni kwamba hawa wawili akili yao haiko hapa, kila mmoja anafikiria kitu chake tofauti. Kwa hiyo wote kwa pamoja wanahitaji kuondoka ndani ya hii nyumba, maana tayari kuna msala hapa. Baada ya mazungumzo, jenerali akawaacha akaingia mpaka ndani. Bonge anamwambia naye kwamba tumeshaiweka maiti kwenye buti la gari, cha kufanya wewe nenda ndani kwa mume wako ukakae naye huko. Wewe nenda mbusu, tuliza tuliza presha yako bwana. Basi Anaya ikabidi asikilize ushauri wa marafiki zake. Hapa vituko vikaanza. Asake akawa anamwambia Zara kwamba anajisikia haja ndogo, wakati huo Zara anasema kwamba anajisikia haja kubwa, na kwa jinsi anavyojijua kinyesi chake kinanuka vibaya mno, yaani ikitokea amejamba tu watapigwa wote humu. Sasa huku upande wa ndani, bidada akamwomba mume wake aweze kutoka kwa ajili ya maombi. Ni kwa mara ya kwanza Roho Mtakatifu amemshukia unaambiwa, lakini bahati nzuri mume wake akamruhusu atoke, na hapa akamkumbatia. Basi akatoka na rafiki zake. Lakini kwa upande wa njiani, maaskari walikuwa wameweka beri ya kila mahali, na muda huo gari ya kina naye inafika. Samahani wanawake, naomba kuona leseni ya gari yenu, na kama haipo basi nianze kusachi buti mapema mno, maana kuna ukaguzi unaendelea hapa. Hakuna chochote kwenye buti, lakini ofisa, saa nini kinaendelea hapo? Hawa wanawake hapa nataka kuwasachi lakini wananikatalia. Kibonge akastuka huyo, tulikuwa tunamsikiliza bado. Basi hapa askari mkuu alipoangalia hivi akamgundua mke wa jenerali, akawa amempa heshima yake pale, kisha akamwambia huyo ni mke wa jenerali, mwacheni apite. Sasa Bonge akaanza kupiga kelele, fanya kazi yako vizuri, Fanya kama anavyofanya mwenzio, uache ujinga wako, nakwambia utapoteza kazi yako. We Bonge, nyamaza basi. Basi wakawa wamefanikiwa kuondoka katika hii beria. Walienda mpaka wakafika mahali ambapo kulikuwa kuna kamsitu fulani hivi. Hapa wakahisi kuna usalama. Wakiwa wanataka kuitoa maiti nje, ghafla akaonekana mlinzi fulani hivi. Nyie mnafanya nini hapo? Mnataka kutupa kitu gani hapo? Sitomwacha mtu yoyote aweze kutupa chochote hapo. Wawili wakaingia ndani, basi Bonge akawa amebakia nje, huku jamaa anasema anaenda atarudi. Anaya na mwenzie wakaondoka akamwacha Bonge hapa. Basi Kibonge kwa akili zake akaingia kichakani kujificha hapo. Ndipo hapa sasa akakumbuka kila kitu alichoambiwa na yule binti ambaye alikutana naye kabla ya kufika nyumbani kwa Anaya. Maskini ya Mungu. Sasa hawa wawili wakafika mahali pengine, huku wakahisi kwamba hamna anayewaona. Kwa hiyo wakahitaji kuitupa maiti hapa. Sasa ili wanafungua buti hivi hawaikuti maiti. Sasa ni nani atakuwa amechukua maiti? Wakaanza kupagawa, naambiwa, maana walitakiwa kuwa na uhakika kwamba wao ndo waliitupa maiti, la sivyo jela itawahusu wote watatu. Basi wakawa wamerudi nyumbani hapa. Mpenzi, mbona umechelewa sana leo? Jamani, ulikuwa kuna foleni sana njiani. Na Kibonge yuko wapi? Amekwenda kumwona mchumba wake huko. Yaani wakawa wanauma maneno vya kutosha. Mimi nimeona nirudi kuja kuchukua mkoba wangu niliwacha hapa. Sasa huyu alipotaka kuondoka, Anaya akamuita. Bidada akawa anamganda sana yani. Nini kinaendelea kwako? Hutaki aende nyumbani kwake kwani? Hamna, nataka tu kuendelea kubaki naye hapa zaidi. Oh sawa. Lakini siwezi kubaki, unatakiwa kuendelea kupata muda na mpenzi wako. Ukizingatia mko wengi hapa sasa hivi nyumbani, kwa hiyo usiwe na stress hata kidogo. Asake akatoka mbio mbio mno. Sasa siku inayofuata asubuhi na mapema, jenerali tayari alikuwa ameshamwandalia mpenzi wake keki, na hapa akamwamsha kisha akampatia zawadi yake. Kama unavyokumbuka kwamba leo ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, kwa hiyo akamtaka awe na furaha, lakini Anaya moyo wake bado unamuuma. Huku upande wa pili kwa wadogo zake na Imole, Imole mpaka leo hajarejea nyumbani. Kwa hiyo hawa wawili hawajui nini ambacho wanaweza kukifanya. Kwa hiyo wakawa wanafikiria kwenda polisi kwa ajili ya kuripoti, maana kama ni simu amempiga sana na hapatikani. Sasa upande wa Anaya akaanza kuona mzimu wa Imole hapa, basi akastuka kinomo, naambiwa. Basi alipiga kelele kiasi cha kumshtua Benson huko. Hapa Anaya akawa anasema kuna mtu yuko jikoni kule. Mr. Benson akaingia kule kuchungulia, hakukuta chochote, na hapa akarudi kwa ajili ya kumtuliza Anaya ambaye alikuwa na jazba mno. Yaani kiufupi hapa hali imeshaanza kuwa ngumu, hali ni mbaya mno. Siku chache baadaye mzee akakaa chini pamoja na mpenzi wake akimuuliza shida iko wapi, lakini Anaya anasema kwamba yuko sawa kabisa. Una uhakika wewe? Ndio. Kuna kitu umegundua kuhusu mimi? Maana unauliza maswali ya ajabu. Hamna, ni jukumu langu kujua hali yako. Jenerali kuna kitu akawa anakifikiria hapa, japo mkewe alikuwa anamwambia kwamba yuko sawa, yuko sawa kila wakati yuko sawa. Ikafika wakati Anaya akaanza kujifanyia uchunguzi. Hapa akawa amemuita mfanyakazi akimuuliza yeye ni mke wa aina gani, lakini mfanyakazi anamsifia mno. Hapa kidogo Anaya akawa amepumua, lakini hakulizika. Akamuita na Johnson akawa amemuuliza swali lile lile, na hapa basi mshikaji akaanza kumwaga sifa sana kwa bidada, akamsifia akisema ni mke mwema sana kwa mume wake na pia amekuwa akiwajali sana wafanyakazi wake. Yaani kiufupi madam hakuwa na ubaya kwa upande wa Johnson. Akaongezea akisema kwamba yeye ni mwanamke aliyebarikiwa mno na hata Mr. Benson popote anapokuwa lazima amtaje jina lake, eti kwamba muda wote huwa anamfikiria sana mke wake. Basi hapa bidada akawa amemshukuru sana Mr. Benson na kumtaka aendelee na kazi zake za kila siku. Kisha mshikaji akajitenga, Anaya akahisi kwamba makosa yake hakuna aliyejua, kwa hiyo akapoa kidogo. Siku moja usiku akiwa amelala, mume wake alikuwa akimtazama hapa. Mzee hakuwa na usingizi, na hapa akamwamsha Anaya ili wazungumze kidogo kuhusu jambo fulani, na hapa akawa anamuuliza kuna shida gani, maana amebadilika mno. Anaya akasema kwamba amemmisi sana mtoto wake, akasema anadhani kwamba siku inayofuata ama siku yoyote wajaribu kwenda kumtembelea. Alikuwa anaogopa sana kumwambia, na hiyo ndio sababu ambayo inamfanya awe na huzuni. Basi hapa Mr. Benson akashangaa sana, mimi sikuwa nataka upate hasira hata kidogo mume wangu. Mzee akaahidi kwamba ataongea na watu ofisini kisha watakwenda kwa ajili ya kumwangalia mtoto wao. Kwa hiyo huu usiku ukapita. Asubuhi na mapema wakawa wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kumwona mtoto wao, lakini mzee akapokea simu kwamba kuna watu wako nje wanahitaji kuwaona. Hapo sasa moyo wa Anaya ukatoka kifuani ukaenda kudundia makalioni. Walipofika huku wakakuta ni kikundi cha maafisa wa polisi. Mzee akawapa nafasi ya kuzungumza. Mrs. Anaya, uko chini ya ulinzi, utawajibika juu ya kifo cha Imole. Basi hapo Anaya akajikaza, lakini moyo wake ulikuwa unadunda vibaya mno. Mimi sielewi chochote, ninakushauri unyamaze, maana chochote ambacho tutakizungumza kitatumika dhidi yako mbele ya mahakama. Washikaji wakasema kwamba wana ushahidi juu yake, maana yeye ndiye alikuwa mtu wa mwisho kumtumia pesa kwenye simu yake. Basi hapo wakamtaka ajibu ndio au hapana. Hivi nyinyi ni wajinga au vipi? Ni ujinga gani mnazungumza? Mnajua mimi ni nani? Hivi mnakijua cheo cha mume wangu kweli nyie? Mnawezaje kuongea ujinga kama huo? Basi hapa Anaya akaanza kuigiza mapicha picha. Kwa hiyo nyinyi mnataka kuharibu nyumba yangu eh? Nakwambiaje, mtapoteza kazi zenu msipokuwa makini. Nakwambia mtapoteza kazi zenu. Hapa ghafla Mr. Benson akaingilia, akamtaka nyamaze asiendelee kuongea. Bidada akastuka, atakuwa kanistukia nini? Kwa hiyo hapo wewe unataka kuwapa oda, si ndio eh? Endelea, wape oda. Wewe huna aibu kabisa yani. Kwa hiyo licha ya ushahidi wote ambao wanao dhidi yako, bado unaendelea kuwapigia kelele.
Wewe ni mjinga kweli wewe. Yaani umesahau hata ni mtu gani ambaye amekuoa. Umesahau umeolewa na nani? Eh? Mimi ni Meja Jenerali Okikiola Benson. Yaani mimi ni mtu wa intelijensia, akimaanisha kwamba watu wa uchunguzi na wanafuatilia kesi maalum. Kama ulisahau umeolewa na nani, at least ungetakiwa kujua kwamba nini maana ya neno intelijensia. Kinyesi kikao kinazidi kugonga chupi ya Anaya, huku mume wake akimwambia kwamba ulizani utafanya maujinga yote hayo katika nyumba yangu na nisijue? Maujinga yote ulikuwa unayafanya humu ndani, eh? Kila kitu ulichokuwa unakifanya nilikuwa nakipata kwenye simu yangu. Sio tu kuhusu kifo cha Imole ambaye amefia katika kitanda changu, hapana. Yaani kuanzia mwanzo wakati mnaanza mahusiano yenu. Mzee akasema kwamba amefunga kamera katika hii nyumba kila kona, yaani kila mahali kuna kamera, na alikuwa akiona kila ujinga ambao alikuwa akiufanya. Yaani hata masauti alikuwa akiyatoa alikuwa anayasikia. Kwa hiyo kwa taarifa yako, wakati ambapo nilikuwa nimechoka au ninajisikia vibaya, nilikuwa nachukua video zako naziangalia ili niburudike. Kwa hiyo hata wanajeshi tunawaona hapo walikuwa wanaona kila kitu tulichokuwa nakifanya. Ndipo hapo wanatuonyesha kwamba ile siku ambayo tukio lilitokea, Johnson alisikia kila kitu, na hapa akagundua kwamba kuna maiti ambayo itakuwa ndani ya chumba cha Anaya. Ndipo mshikaji akaamua kumpigia bosi wake simu akimwambia kila kitu kilichotokea. Kwa hiyo hata wakati ambapo alikuwa anafanya mchakato wa kuweza kuitoa maiti ndani ya nyumba, jamaa alikuwa anaona na alikuwa anarekodi kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea hapa. Wao walihisi hakuna anayewaona, lakini ukweli ni kwamba huwezi kuficha chochote katika nyumba ya mwanajeshi. Kwa oda ya mkuu wao, Johnson pamoja na wenzake waliweza kuitoa maiti katika gari na kisha wakaitoa nje kwa ajili ya kuipeleka hospitalini. Na hapa ukweli wote unajulikana. Anaya anastuka sana. Mimi nilitaka nishangae. Yaani kwenye nyumba ya mwanajeshi kukosekane kamera, kukosekane ulinzi binafsi, ulinzi wa siri. Sasa hapa jamaa akaanza kulalamika sana akisema kwamba ni kitu gani ambacho nilikuwa sikupatie, eh? Yaani hata raundi 6 tulikuwa tunaenda kwa ajili ya mapenzi, lakini umeamua kunisaliti na vijana wadogo. Cheki sasa kitu ambacho kimeweza kutokea. Ulikuwa uriziki Anaya, naomba nisamee. Basi bidada akajitahidi sana kumwomba mume wake msamaha, lakini Mr. Benson akasema kwamba hawezi kuweza kuizuia amri ya serikali. Kwa hiyo akawataka waweze kumchukua na kumpeleka jela. Yaani akasema kwamba hawezi kuendelea kuishi na mtu kama huyo katika nyumba yake. Basi askari wa kike akasogea mbele kwa ajili ya kumfunga pingu Anaya, huku wakati huo Anaya analia sana akimuita mume wake, jamani mpenzi wangu, jamani usiruhusu ondoke na mimi, bado nakupenda mpenzi wangu. Sasa kumbe Mr. Benson alikuwa anaenda raundi 6. Eh? Fear women, fear women. Sasa hebu tujiulize, Anaya alikuwa anafuata nini nje ya ndoa? Eh? Kwa nini alikuwa anachepuka? Wanawake huwa wanataka kitu gani kwani? Lakini pia mimi naamini si wanawake wote wako hivi, wengine wametulia kabisa yani. E bana, ulikuwa nami Chris Mona W kutoka katika pande za mwanzo mpaka tunafika katika mwisho huu mzuri. Tafadhali weka like yako, share, subscribe, kisha tukutane siku nyingine. Mimi nakupenda sana. Bye.